Watu wangu, Karangu Muraya ameweza kuconfirm that brother yake ambaye anaitwa Joshua Muraya Kagema ako ICU because kuna mtu ambaye aliweza kumroga na kumwekea uchawi. Kwa nini amesema hivi? Because kuna nyungu ambayo imepatikana kwa nyumba ya Kagema wa Muraya, hizi nyungu za kitambo, alafu ilikuwa imejaa mifupa, alafu manyoya ambayo haijulikani ni ya kuku ama ni ya nini. Watu wanasema hii ni uganga uganga because wakati Kagema ameulizwa unakuanga kwako na nyungu kwa nyumba, anasema ai zi sijaipata, lakini hii imepatikana chini ya kitanda yake. Sasa hapa ndipo drama inakuwa worse kabisa because tukumbuke hata miezi 2 haijaisha kabla brother ya Karangu ambaye aliaga dunia in a mysterious way because alipata accident last year. Na after that particular accident akapelekwa ICU, akarudishwa, akapelekwa ICU, alafu akakuja akaaga dunia. But hii ni kitu ambayo imekuwa ikifuatiliania, yani inafuatanidhania hivi, eh? Kiodo after kiodo, kiodo after kiodo. Tukumbuke Karangu huanga anapigwa vita sana, but hii vita yote ilianzia wakati alioa ule mke ambaye anajulikana Kawabete Wakabete, mchawi Wakabiti. So watu huanga wanasema Carol Kim ni mchawi, wanasema mahali ambapo Carol Kim ametoka ndiko kuna kuanga kumejaa wachawi wale wakali sana, because huko hata makaa huanga inajiuza kwa barabara. Huko ndiko Carol Kim ametoka, mahali makaa huanga inajiuza kwa barabara, na ukijaribu kuiba makaa huko, gari yako huanga inachomeka na hiyo makaa, na wewe unapata accident unakufa. So watu wamekuwa wakiquestion, okay, after ulioa huyu Wakabiti, nyota yako ikaenda ya social media, brother yako akapata accident immediately because drama ya Karangu ilikuanga leo, the next day brother yake ambaye alikuwa anaendesha lori za Kafagara akapata accident, akapelekwa hospitali, akakaa ICU mwaka moja. Karangu akapigwa vita kubwa sana, familia yao ikasambaratika, akapoteza watoto wake, custody ya watoto wake, akapoteza familia yake, brands zikaanza kumtoka, mabiashara zikaenda zikasema we don't want to be associated with Karangu. Alafu all of a sudden brother yake tena akakufa tena, drama ikarudi yake ya online. Sasa brother yake ambaye mwingine anaitwa kama Joshua Muraya Kagema sahii ako ICU, na ni kitu ambayo imeshangaza watu wengi because wanajiuliza how this happened. So ili niwaelezeni hii iliweza kufanyika jana. Make sure umeweza kusubscribe na kulike hii video. Jina yangu ni Tony na hapa ni Eve Media Kenya, so subscribe na ufollow hii page. So guys, today it's on Sunday, 2nd August saa 2 na dakika 27. So jana ilikuwa Saturday, na jana kuna documents ambazo familia kina Karangu ilikuwa inataka kwa nyumba ya Kagema ili aweze kukuwa transferred from one hospital to the other because amekuwa akikaa kwa hospitali sana, ile tu kuadmitiwa ile ya kawaida, hako serious, but ilifika to a certain extent hii condition yake imekuwa so serious ikabidi akuwe transferred to another private hospital, to ICU suddenly. Na hiyo ni kitu ambayo ilistua watu wengi because watu wanajiambia, hey, brother tena ya Karangu ameingia ICU aje? How did this happen? So ikabidi waende kwa nyumba ya Kagema wachukue some documents. Wakiwa kule wanaona hai, huku ni kwa kuna tumambo twingine hatuko usually, hatuko normal. Alafu tukumbuke kitu moja, huyu Kagema alikuwa ametoa kiremba because alikuwa ameanza kuact. Kuact na maanisha aje? Alikuwa ameanza kuact kama Waasisiria. Kuact kama Waasisiria ni ile anatoa kiremba, yeye ni mwanaume lakini anajivalia kama mwanamke. Lakini tukumbuke huyu Kagema anakuwa Mokorino na kanisa yao haikufurahia. So elders hawakufurahia venye aliweza kuchange. Hata iko prohibited. Hata kuna interview ambayo alifanya akisema hata kanisa yao hawawezi itikishwa kujifanya mwanamke, hata kuvalia nguo za wanawake. Si poa hata kidogo, na ni kitu ambayo ilimfanya asiende kanisa.
So hajakuwa akienda kanisa for at least the last one year. So kuna mtu atakuja aseme, "Oh, this is about the spiritual." But wachungaji wamekuwa wakipiga kelele wakisema huyu Kagema haiendelei vizuri because unavalia nguo za mwanamke na wewe ni Mokorino, unakuja ona huyu na pretend. Unakuja unajua venye Wakorino wa kitambo wanakuanga so serious, but hawakuangi so serious kwa watu ambao wanaoa mabibi kaa watatu. I don't know why Wakorino, I don't know why wakati hawa Wakorino wanatesa mabibi zao, magoat wife, wakati magoat wife wanaonyeshwa vumbi, hiyo Wakorino hawaonangi. Na naweza tumia examples kama Karangu, kuna Ibua Kayore, kuna Martin Janet. Hao wote wameoa mabibi wa pili, wameoa tushugu ambao si Wakorino. Do you see this funny? Martin wa Janet, Karangu wa Muraya, Ibua Kayore, wote wametupa bibi wa Korino wakachukua mabibi wa dunia huku, eh? Lakini hiyo wahubiri hawaonangi, lakini wanaona hii ya Kagema kuvaa nguo za mwanamke. So inasemekana inaweza kuwa ni laana because kuna wakati ilifika hadi huyu Kagema akatoa kireba, kutoa kireba kabisa, anakaa bila kireba. So watu wakaanza kushangaa zile za like, na huyu jamaa kwani ana chizi nini? Nikawa ameanza kukua wazimu kiasi, but tuondokee hiyo. So wakati hawa wasee walikuwa na search zile documents, wakaingia kwa bedroom ya Kagema na ndio wakaanza kuona, hey, na huyu kwani anakaanga aje unusual. So sijui ni hiyo walikuwa wanafanya, wakaona kanyungu chini ya kitanda, wakakavuta, wakapata kakona manyoya na kakaona mamifupa iko hapo ndani. So wakaitana wakaanza kusema ile Jesu, Jesu, what is this? Kwani Kagema unakuwa mchawi ama ni hii inaendelea? Wakaconfront Kagema pale hospitali wakamuuliza, "Hey, brother, kwani ulianza kwenda kwa mganga na hatujui?" Na yeye anawauliza, "Kwa nini? Mimi sijawahi enda kwa mganga." Ndio sasa wakafungukia client wakamwambia, "Hey, tulikuwa kwako kuchukua zile document, lakini chini ya kitanda yako tumepata kuna nyungu ambayo iko na mifupa." Wote wakasikia nikawa watafaint because akuwa nyungu, akawa mimi sinanga nyungu. So kwa bahati nzuri walikuwa wamepiga picha wakamuonyesha, alafu wakagundua, hey, ni kama haelewi ni nini hii, hata yeye hajui kama inakuanga hapo chini ya kitanda. So wakiendelea na ma investigation zao sasa wakalaunch maombi. Hapo ndipo Karangu walienda kwa social media. So my guys, sijui kama mliweza kuona hiyo post ambayo Karangu wa Muraya aliweza kumake jana. Ilishangaza watu wengi na hii ndio aliweza kuandika. Unaona amepost picha ya brother yake hapo. Aliandika hivi: "Dear Lord, I have been reminding you every minute to heal my brother Joshua Muraya Kagema. I have been with my own eyes what you have done to many. I saw you when I was with Apostle John Paul Mureithi. I saw you when I was with Teresia Njeri. I saw you when I was with DJ Triple. I saw you when I was with Jero Thega Kenya. Among many people that you have healed while I was watching. Dear Lord, that ICU bed is not a place for my brother. Please remember mercy and heal." Hivi ndivyo waliandika kwa social media. Alafu some moments later akaposti ingine akasema, "Jehovah Rapha, please have mercy upon my brother Joshua Muraya Kagema, remember mercy." So alikuwa akirepeat hii kitu, ana repeat, ana repeat. So wakati aliipost mara ya tatu, wase wengi walikuwa zile za like, kwani how bad is the situation? So Wakenya wakacamp kwa comment section yake wakiwa wanaomba, lakini Karangu hakuwa na explain chenye walipata kwenye room ya brother yake Kagema. Inashangaza because wako zile za like, hii nyungu ambayo ilikuwa imejaa mifupa iliwekwa na nani hapo? Na this comes to my attention that watu wengi tunakuanga tumeajiri mama mafua. Mama fua anakuja, unampatia freedom ya kwa nyumba yako, Anachukua vitu, wewe unamwachia hadi funguo, akimaliza sijui hata akupikia hadi chapo jamani. Mnaambia mama fua hata akupikie chapo jamani, surely siku hizi. Wakati umepatia mtu freedom hiyo yote, anaweza kuwekea kitu mbaya kwa nyumba yako without knowing. Because saa zingine huanga tunadhania tumekaribisha watu, tunadhania, oh, they are welcoming, they are good people, they'll do good thing to us. Alafu wanakuja wanaturn kuwa wao ni evil. So nimeona watu wakisema God is in control, he will come out stronger with a testimony. Akina Lucy Gikundi wanasema don't be anxious about anything, says the Lord. Akina Castro Media, Becky Getao, Francis Njeri Wakuku, aha, Githaiga wa Chai, Eric Shege, Bishop Ben Kiengei. Yani kuna watu wengi, Muhia wa Maingi, Brandon Karanja. Kuna watu wengi ambao wamecamp kwa comment section ya Karangu. Wote ni maombi, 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 yani everything. Na hii imeweza kuchange the situation because sasa watu wameanza kuiona into another level. So guys, mi wacha niwakumbushe, hata ukisema nakuwa na kiherehere, mimi ni nyinyi huanga mnaniletea information. So a close friend, a very close friend wa the Karangu's family ama the Murayas family aliweza kunipigia simu akaniambia this and this has been happening. Nikamwambia how? How sure? So unataka kuniambia kuna mtu aliroga huyu Kagema Muraya? Na hii imenishangaza sana because hii familia imekuwa, kuna vitu zingine ni personal, but kuna venye nyota imeondokea hii familia for quite a minute, but inakaa ikirudi. Tuambiane tu ukweli, wakati nyota imekuondokea, nyota kukuondokea, huanga unasahaulika kabisa. Hata ukitoa drama inakaaje, huanga unasahaulika. But the funny thing, hii familia ni kama kuna kuanga na vita ya spiritual, because unaweza kaa uone Karangu ameanza kuprosper tena, na hii huanga inafa wakati ameanzisha kuchangisha tena, yani kufanya mazuri, kuchangisha, vita inaanza kurudi kwa familia yao tena, nyota yake inaanza kung'aa somehow, so inakuanga ni kama vita. But wakati ameondokea kusaidia, hataki kusaidia tena, anaanza kusahaulika. But akirudi aanza kusaidia, drama na vita zinaanza kukuja tena. How comes? Ni kitu sijaielewa. Either huyu jamaa anakuanga the chosen one in the family, yaani kuna ule mtu kwa familia is the goated. Huyo ni yeye Mungu amechoose, atapigwa, atafanyiwa kila kitu for the sake of this particular whole family. In fact, he is the reason hawa watu wote wameitanishwa na Karangu, akina Triza, akina everyone kwa hiyo familia yote anajulikana because of Karangu. Hiyo tusiwahi sahau. Hata kama hakuangi so perfect kwa ndoa, hakuangi perfect in everything, kuna venye huanga ana stand out out of all these particular people. Anakuanga na kanyota, hata kama huanga kanadidimia, kanawaka, kanadidimia, kuna hiyo kambishano. He is still the guy. Hata kufanyike nini ama nini, he is still the guy at the top. So my guys, I don't know what do you think about this particular whole situation, but mi naiendelea kuiangalia angalia na investigate, na kuna some of this particular information ambayo nimepata from comment section. Hii hukuanga wazimu wazimu, no, kuna tumambo huanga unaona alafu unashangaa. So watu wamekuwa wakiulizia which hospital he is in, we are sending our prayers. Kuna watu wanauliza tu which hospital, which hospital. I don't know. Wanataka kujua kwa hospitali gani waende wakafanye nini. I don't know. Unajua kuna watu huanga wanauliza kwa hospitali gani ili waende wammalizie. Wengine wanaulizia ili waende wamtembelee. You never know. But wakati inafika to this particular situation, sisi tunaombea Kagema Muraya all the best. Wacha apone, wacha arudi, chochote kibaya ambacho kimekuwa kihappen kwa maisha yao, wacha kiweze kuwaondokea. Usiwahi furahia wakati mwingine anaumia. My guy, see you in the next episode.